Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Kuna mjadala mzito ambao umeibuka hivi karibuni, na katika huu mjadala ni kwamba watu wamekuwa wakimwandama, kumshutumu na kumsema sana Diamond Platnumz kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikionekana hivi karibuni. Bwana, ni kwamba Watanzania bwana wamekuja juu dhidi ya Diamond Platnumz na wamekuwa wakimshutumu kwamba kwa sasa hivi ni kama vile mziki umemshinda. Yaani mziki umemtupa mkono kwa namna moja au nyingine, kitu ambacho kimeibua mjadala huko mitandaoni na kila mtu amekuwa akijiuliza, au watu wengi sana wamekuwa wakilizungumzia ili swala kiundani zaidi kwamba ni kweli au la, kwa sababu ukitazama vizuri ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaona kwamba bado Diamond anafanya vizuri, lakini kuna watu wengine wanadai kwamba Diamond sasa hivi kiwango chake cha release ya tracks kimeshuka sana, yani ile potential ambayo alikuwa nayo kwa zamani sasa hivi imeshuka kwa kiasi kikubwa sana. So huo ndio umekuwa mjadala mkubwa sana huko mitandaoni na watu wamekuwa wakizungumzia sana hiyo mada kwamba Diamond sasa hivi ni kwamba watu wanadai kwamba amedrop kimziki. Sasa kuna page tofauti tofauti zimeripoti pia kuhusiana na hilo, na media, sio tu page, mpaka kuna media, kuna baadhi ya media nazo pia zimezungumzia swala hilo kwamba Diamond amedrop kimziki kwa namna moja au nyingine. So kuna page hapa ameandika kwamba je, kwa mtazamo wako ni kweli kwamba hitmaker wa Zuena kwamba amedrop kimziki? Hiyo ni kwa mujibu wa baadhi ya media na vyombo vya habari tofauti tofauti ambavyo vimekuwa vikizungumzia swala hilo huko mitandaoni. Sasa watu hapa wamekuja kuweka comment zao. Umeona eh? Na kuna page nyingine pia wameandika hivyo hivyo kwamba kama unampenda Diamond kutoka moyoni bila unafiki, basi huwezi ukacomment vibaya kwenye hii posti. Umeona bwana, watu wanazungumza hivyo kwamba watu wanalizungumzia ile swala seriously, yani watu wako serious kwenye kulizungumzia ile swala kwamba je, ni kweli kwamba Diamond Platnumz bwana amedrop kimziki au la. So ngoja tucheke hapa comment ambazo zimejitokeza, lakini kitu ambacho mimi nimenotice kwa nini watu wanazungumza vitu kama hivi ni kutokana na kwamba Diamond Platnumz bwana aliwaahidi wa Tanzania kwamba ataachia album, lakini hakuachia album, akaachia EP. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kabisa kwamba labda Diamond alihofia kuachia album kutokana na kwamba alikuwa anajua kabisa kwamba sasa hivi kidogo hana uwezo wa kutengeneza hit song. Kwa sababu katika album bwana, kwa kawaida album huwaga inabebwa na hit. Umeona eh? Ukiwa na hit song kadhaa kwenye album yako, basi moja kwa moja album yako inakuwa na mafanikio makubwa sana, na ndo hapo unapokuta kwamba album inakuwa nominated katika tunzo kubwa na vitu vingine kama hivyo. So kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, tumeona kwamba hajaachia album tokea alivyoachiaga album ile ya A Boy from Tandale. Kwa hiyo mpaka leo hii hajaachia tena album, ambapo katika career yake ya muziki ana zaidi ya miaka 14 hivi sasa hivi kama sikosei, lakini ameachia album mbili tu. Ya kwanza kabisa ilikuwa ile Diamond Forever ya zile wakati anatoka na akamwambia, alafu this time around amekuja kuachia album hiyo ya A Boy from Tandale ambayo imetoka miaka kadhaa iliyopita, ambapo aliizindulia nchini Kenya. Sasa kwa upande wa album nyingine tena hajatoa ujamaa, alitoa EP tu ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la 4. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakilijadili hilo swala. Ngoja nikuelezee hapa jinsi watu walivyokuwa wanazungumza huko mitandaoni kuhusiana na hizo issue ambazo watu wamekuwa wakizungumza kuhusu Diamond kwamba amedrop kimziki. Kuna page hapa, kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba basi wengine pia wapande sasa, kama why yeye kila siku, mbona Nigeria wamepeana vijiti, waje wengine wafanye kama yeye alivyofanya, na ndio maana nzuri ya sanaa. Mfano leo hii Wizkid akifanya vizuri, lakini amekuja Burna Boy na yeye pia amefanya vyema huko Nigeria. Kulikuwa na wakina P Square huko zamani, wakina Two Face. Kwa nini kila siku awe Diamond tu? Wengine nao pia waonyeshe misuli yao. Kwa hiyo Diamond asifanye mambo mengine jamani, watu wameuliza hivyo. So huyo amekuja kutoa point ambayo ina make sense kwa sababu ukiangalia ni kwamba Diamond amefanya vizuri kwa takriban miaka yote hiyo tokea alivyotoka na kamwambie.
Nadhani utakuwa unaelewa kwamba tokea Diamond alivyoingia kwenye game na ngoma ya Kamwambie, akaja akatoaga hit baada ya hit, ikaja Mbagala, ikaja Kesho na nyimbo nyingine kibao mpaka kuja number 1, na mpaka leo hii mdogo mdogo na nini, jamaa amekuwa akitoa hiti baada ya hiti na ngoma zimekuwa ni nyingi. Jamaa, in short ni kwamba Diamond amedominate mziki wa Bongo Flava kwa kipindi kirefu sana, zaidi ya decade. Nikisema decade ni kama muongo mmoja, yani ile karne, ile miaka 10, zaidi ya miaka 10 huyu jamaa amedominate game ya mziki huu hapa wa Bongo Flava hapa Tanzania. Sasa kwa sasa hivi sio mbaya akatokea mtu mwingine. Ndio maana hata juzi tumekuta katika listi ya views huko YouTube tumeona Diamond amekuwa namba 2 kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya Tanzania. Diamond amekuwa namba 2 kwa views wa YouTube, namba 1 aliongoza Rayvanny. Umeona bwana? So ni kitu kizuri kiukweli huyu jamaa alichozungumza, kwa sababu hata huko Nigeria watu ambao wametupiga gap sana katika swala zima la mafanikio ya kisanaa ya mziki ni kwamba wamepokezana. Yaani kuna watu walishafanya ya kwao makubwa waka step down, wakaja vijana wengine wakafanya makubwa zaidi, na ndio maana game yao inakwenda. Lakini kwa hapa Bongo bwana ni kwamba tunataka tumuone huyo huyo tu kila siku, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo anahitajika mtu mwingine akamate nafasi hiyo kuweza kupeperusha bendera kimataifa zaidi. Kiukweli sasa hivi ukiangalia Diamond, issue ya kusema kwamba Diamond anaweza akafanya vitu vikubwa kama alivyofanya wakina Davido Wizkid au wakina Burna Boy ni ngumu. Kwa sababu sasa hivi ameisha kuwa faza fulani hivi kutokana na kwamba anafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Jamaa sasa hivi ana biashara kibao na vitu kibao ambavyo anavifanya, umeona? So anatakiwa apatikane kijana ambaye yeye amefocus kwenye mziki tu, amefocus kwenye kutoboa maisha au kuhakikisha kwamba anafika mbali, huyo anaweza akawa successful. Lakini kwa upande wa Diamond sasa hivi ana mambo mengi. Unaona? Ndio maana watu wanaona kama vile ameanza kudrop kwenye upande wa mziki. Ndio maana hata ukiangalia upande wa Nigeria ni kwamba zamani kulikuwa kuna wakina Two-Face. Unaona, Two-Face Idibia, 2Baba. Ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa muda mrefu sana. Umeona, lakini Two-Face hakung'ang'ania yeye awe namba 1 kila siku Nigeria, hapana. Wakaja wakina D'banj, wakaja wakina P Square, mpaka hiki kizazi cha wakina Davido. Umeona, walikuja kwanza wale wakina kama unakumbuka wakina Iyanya nani nani, wakaja wakina Davido hao, mpaka sasa hivi tunaona wakina Wizkid, wakina Olamide wakatoka kipindi hicho, and then akaja wakina Burna Boy wanafanya, wakaanza kufanya vizuri. Umeona, wamekuja wakina Omah Lay, Rema, bila kumsahau Asake. Umeona, so hivyo ndivyo mambo yanavyoenda. Kwa hiyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda, takiwa atokee watu wengine ambao wana potential ya kufanya vyema. So Diamond si okay, hiyo ni comment moja nilikuwa naielezea. Mtu hapa aliongea point sana nikajikuta nimeimmersed kwenye kuzungumzia kiundani hilo swala. Lakini pia kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba madogo hawana issue, ndio maana wanamwangalia huyo Diamond ashuke apande, lakini huyo huyo ndo anamtegemea. Okay, kuna mtu mwingine anasema kiukweli huyu jamaa yuko busy sana na mapenzi. Bwana, comment ni nyingi na comment ni ndefu kweli kweli. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli hapa kuna point nyingi sana ambazo watu wamezungumza kuhusiana na Diamond sasa hivi show za marathon 2. Umeona, kuna mtu mwingine anasema kwamba ngoja atoe ngoma ndo mtajua kwamba hamjui. Umeona, kuna mtu mwingine anasema kwamba kiukweli Mondi ameshuka, sisi mashabiki zake tunaumia sana. Umeona bwana, ndio maana nakwambia kwamba Diamond bwana kidogo sasa hivi amedrop. Yeah, mimi mwenyewe pia nikiangalia naweza kusema hivyo kwamba amedrop. Sio sawa na huko zamani alikuwa na gazabu ya kufanya vizuri, sasa hivi amerelax sana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.